Ongala Music Festival, kwa sababu kiukweli kwa wale watu wote ambao wanapenda muziki na wale watu wote wanaojua muziki Tanzania utawakuta katika Ongala Music Festival. Kwa hiyo ni tamasha la kipekee, mfike pale, mtakutana na wataalamu, mtakutana na walimu, na kama vile ambavyo imeshaelezewa kutakuwa kuna mafunzo, na haya mafunzo tu, yani cha kwanza nisisitize, si tu kwa ajili ya wasanii, unaweza pia uka-apply kutaka kujifunza katika hizi warsha, pia tukakupatia nafasi ya wewe pia kujifunza hata kama utakuwa hauperform hiyo siku au tu uko interested na mambo ya muziki, karibu sana. Kwa hiyo itakuwa ni kwenye fukwe za hoteli ya Silver Sands. Kwa sasa hivi nikaribishe sasa maswali kutoka kwa wanahabari au waandishi wa habari ambao tumefika. Maswali yasiyo mengi sana, lakini yawe yanalenga kuhusiana na tamasha ili tuweze kuwajuza na kuyajibu.
Ongala Music Festival, tumetokea kwenye mziki wa dance na rumba kwa sababu Remmy alitokea huko, lakini kama tunataka kumuenzi na kuendeleza na kuwa inspire vijana, lazima tuangalie genre zote za mziki. Tanzania kuna mziki aina nyingi sana, sio aina moja. Kwa hiyo kama sisi tunajivuniwa kuwa tamasha la mziki live Tanzania, lazima tuwaachie watu wengine, genres nyingine nafasi. Kwa hiyo Sholo ni Mtanzania na yuko kwenye genre ya singeli na lazima atakuwepo hapo. Kuna wengine wako kwenye genre ya traditional music watakuwepo. Kuna wengine wanafanya afro pop, afro soul. Ani kwa kifupi sisi tuna showcase the best of Tanzania. Kwa hiyo lazima utapata vionjo vyote vya Tanzania.
Sawa. La mwisho, kupitia Insta story ya msanii mkubwa Tanzania ni muda kidogo, Harmonize alijirekodi video akiimba nyimbo ya Remmy Ongala. Mshai kukaa?
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.